Came to speak to some people this morning whose place has called them weak, whose place has called them weak, whose circumstances have called them failures.
Wa vita. Nimekuja kuzungumza na watu asubuhi ya leo ambao maeneo yao yamewaita wadhaifu, maeneo ambao yamewaita wadhaifu, ambao eneo lako limekuita umeshindwa.
I have come to call you this morning that you are a mighty man of valor, that there is strength in you, that you can arise to another level, that you can change that name as long as you make a decision to arise in faith and walk in the strength of the Lord.
Nimekuja kukuita asubuhi ya leo kwamba wewe ni shujaa wa vita, kwamba kuna nguvu ndani yako, kwamba unaweza kuinuka kiwango kingine, kwamba unaweza badilisha hiyo jina kama tutafanya maamuzi kuinuka katika imani na utembee katika nguvu za Bwana.
Somebody say amen.
Tusema amina.
You are not weak.
Wewe sio dhaifu, na maandiko yanasema wacha yule anayesema ni mdhaifu aseme kwamba ni mwenye nguvu.
In fact, scripture says, let the one that says they are weak, let them say they are strong. So I came for the right people.
Nimekuja kwa watu walio sawa, wale wanaojiona kuwa ni wadhaifu.
Those that say they are weak. There is a word for us today.
Kunao neno kwetu leo.
May we arise and say we are strong.
Tukainuke na kusema sisi ni wenye nguvu, tukainuke na kusema ni wenye nguvu, tukainuke na kusema tunao uwezo kupitia Kristo anayetutia nguvu.
May we arise and say we are strong. May we arise and say we are well able. Through Christ that gives us strength, we can do all things.
Tunaweza kuyatenda mambo yote, tunaweza kuyatenda mambo yote, tunaweza mambo yote, tunaweza kutenda mambo yote kupitia Kristo Yesu anayetutia nguvu.
We can do all things. We can do all things. We can do all things through Christ that gives us strength. I came to speak to a girl that thinks her life is over.
Nimekuja kuzungumza na msichana ambaye anafikiria maisha yake yamefika mwisho.
I came to speak to a woman whose circumstance has called her dead and buried.
Nimekuja kunena na mwanamke ambaye hali yake imeonekana kuwa amezikwa na ameisha na kuzikwa.
You can arise this morning.
Unaweza kuinuka asubuhi ya leo, unaweza kuinuka asubuhi ya leo
You can arise this morning. Like the angel said, arise, O mighty man of valor.
kama malaika alivyosema, inuka wewe shujaa.
There is still some breath in you.
Kunao pumzi ndani yako, kunao nguvu bado ndani yako.
There is still some strength in you. Arise, O daughter of Zion.
Inuka ewe binti Sayuni, inuka wewe mwana Sayuni.
Arise, O son of Zion. The Lord is with you.